Kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye amesutwa kwa kuwasaliti Wakenya kufuatia wanachama wanne wa ODM kuteuliwa na Rais William Ruto kuwa mawaziri, sasa amevunja kimya chake akisema hakufahamu kuhusu hatua hiyo. Amejitenga mbali na madai kuwa amejiunga na serikali kwani hakuna makubaliano yoyote baina ya ODM au Azimio na Rais Ruto. Hata hivyo, masuala yanaibuka kwani kupitia barua hii kwa vyombo vya habari, Odinga hata hivyo amewatakia kila laheri Hassan Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi na Wycliffe Oparanya heri njema, akiamini watatumikia taifa kwa njia bora. Hili limeibua tofauti ndani ya chama cha ODM. Sasa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amejitangaza kuwa kiongozi rasmi wa upinzani.
From today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. The new face of cabinet does not meet any demand, not of the Gen Zs, not obeying even the two-thirds gender rule. Even persons with disabilities are not considered. The only disability that President has considered is mental disabilities that he has decided to nominate in the cabinet.
Wanachama wa ODM wameonyesha kukerwa na hatua ya viongozi wa chama hicho kujiunga na serikali.
Before we sit down to address the issues being addressed by Gen Z, we behave like vultures. It's totally unfortunate.
A coalition government cannot be done in a convoluted manner. You know what a coalition government is. You cannot have a coalition government with a few people patches here and there joining the government. You must sit down, draw a coalition agreement. So if William Ruto decide to fire Oparanya, what will you do?
Haya yakijiri, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameonekana kubuni muungano mpya wa kisiasa, ila ameanzia na viongozi wa eneo la Magharibi, akiwemo katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya miongoni mwa viongozi wengine.
Kuna pengo la uongozi katika upande ule wa magharibi. Kuna wale viongozi ambao wamekuwa kwa kule mbele, lakini tunaona kwamba masuala ya jamii hawayaangalii kikamilifu.
Wale viongozi ambao wamekuwa hapa juu wamekuwa wakiongea mambo yao kibinafsi, alafu wanasema wana represent community. Si tumesema kabla tu decide kitu chochote leo, lazima turudi kwa watu wetu, tusikie wananchi na watu wa mkoa wa Magharibi wanataka nini. So tumekubaliana kwamba tunaenda kuwa na mkutano wa viongozi, grassroots leaders wa mkoa wa Magharibi yote, kaunti zetu tano zote, on Monday kule Kakamega.
As leaders, you cannot just sit and do nothing. When there are challenges that are facing the people, I think it is incumbent upon us to come together, to reason together and try to see how we can be able to provide solutions to some of the problems we have. As you know, even the governor and these members will tell you, Western has also seen a lot of the Gen Z protests, and they are raising critical issues that need to be addressed.
Haijabainika wazi ni kina nani watachukua nafasi za wanne wanaojiunga na serikali na mwelekeo utakuwa gani kuhusu ODM. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.